Tusome neno la Bwana. Wafalme wa Pili sura 4. Yule mwana akamwambia babaye, kichwa changu, kichwa changu. Baba akamwambia mtumishi wake, umpelekee mama yake. Na yule mtumishi akampeleka kwa mamaye. Mwana akabaki kwa magoti ya mamaye hadi saa 6, kisha akafa. Amen. Salimia tena jirani, mwambie Mungu anafufua. Ambia wa mbele wa nyuma, mwambie Mungu anafufua. Bo, usiishie pale, mwambie Mungu atafufula yako. Na njoo haja ya moyo wangu, Mungu afufue kila kitu kizuri cha maisha yako. Nataka fundisha kidogo, kisha nitangaze na tumalize. Ndaufundisha kidogo, sitahubiri, ndafundisha. Nikishafundisha mina deklare na tunamaliza. Elisha alifanya miujiza maradufu zaidi ya baba yake Eliya. Wataalamu wa Biblia wanasema Eliya alifanya miujiza 7 ama 8. Lakini Elisha alienda zaidi ya miujiza 16. Mtoto mzuri wa kiroho haiko mwenye anafurahiaka kufanya vyenye babake alifanya, lakini mwenye anafanyaka zaidi ya baba yake. Mungu hatumike na sie juu tufanye sawasawa na baba alitutangulia, lakini ni juu tufanye zaidi ya wale waliotutangulia. Kufanya zaidi haimaanishi uharibishe vyenye baba alitangulia balifanya. Utembelee kunjia baba alikutangulia, alafu uboreshe mahali ambapo waliharibisha. Hii ni hekima uiweke. Kama ukikutana mtu anakosea na alikutangulia, Mungu anaruhusu uone makosa ya ule mtu. Haiko juu mtangaze, haiko juu mcheke ama umuzi yake, lakini Mungu anakuonesha kosa yake juu kesho usianguke muile kosa. Mwenye hana akili atacheka mwenye anaanguka, japo anayesimama na anayeanguka wote wanatumikishwa na Mungu juu watufundishe. Udhaifu mkubwa ya Eliya ilikuwa ni hasira na kutupia moto wanakia tafuta amani naye, lakini Elisha hakutupia naka moto. Bwana Yesu asifiwe. Na Elisha akaanza fanya miujiza. Siku ya kwanza tulianza nikawaambia hivi, Elisha hakuachana na bwanake Eliya hivi hivi. Juu alikuwa na maono ya kurithi neema yenye iko ndani ya Eliya. Eliya anafanya nguvu ajitenge naye, anamwambia bakia hapa, mimi naenda Gilgal. Elisha anamwambia kama Bwana aishivyo na wewe ungali mzima, sitakuacha. Banafika Gilgal, banatoka Gilgal, Eliya anamwambia bakia Gilgal, mimi naenda Bethel. Anamwambia vile vile sitakuacha. Banapita Bethel, anamwambia bakia Bethel, naenda Yeriko. Anamwambia vile sitakuacha. Na hii batoto wengine wana wa manabii biko na kuia Elisha, habaongee na Eliya, wanaambia njoo Elisha, leo Mungu atainua Eliya, achana naye, usipoteze wakati yako bure. Lakini Elisha anabajibia, nyamazeni, najua yale yote. Kama unataka urithi kitu kwa mtu, unataka upate kitu kwa mtu ambaye Mungu ameinua juu yako, usitafute kufuata maneno yenye nasemewaka nje juu yake.
Hakuna mwenye alipandishiwaka na Mungu akabakia na ushuhuda. Narudilia. Hakuna mwenye Mungu aliinuaka mu Biblia akabakia na ushuhuda. Kila mwenye aliinuliwa batu balichafula ushuhuda yake. Lakini haiko juu na chafula ushuhuda ya mtu njo Mungu na anaona ushuhuda yake ni ya mubaya. Yaani ya maana kwako ni kuchunga burafiki na intimite na Mungu. Usifuatana na vyenye watu watasema juu yako. Mwenye ni mtoto kiroho mwenye anaulizaka biko nasema nini juu yangu kule nje. Siku tataka ujue biko nasema juu yako au banawaza juu yako, batakulinganisha na watu. Yesu alifaa ile muza limoya na akatubu. Mimi ndio mimi naongeza ile akatubu. Anauliza wanafunzi yake Mathayo 16 13 kushuka. Anauliza wanafunzi yake kule nje biko nasema mie niko nani? Na Yesu alipata bahati ile siku wanafunzi walikuwa na mheshimiaka. Habakumwambiaka juu walikuwa naita Yesu Beelzebul. Walikuwa namuita kahaba. Juu anatembea na bambaraga. Njoo watu bakapima kufariji Yesu. Bakamwambia bamwa biko sema wewe uko Elia. Bengine biko nasema wewe uko Yeremia. Bengine biko nasema wewe uko Yohana Mbatizaji. Na bengine biko nasema wewe ni mmoja wa manabii. Ile haikutoshelesha Yesu. Sikaona hapa bananishusha. Bananifananisha na Yeremia. Bananifananisha na Elia. Chose grave, bananifananisha na Yohana Mbatizaji. Kwanza Herode Marko 6:19 ye peke sana sikia habari za Yesu akasema huyu ni Yohana mwenye amefufuka au mbona niliua Yohana anafufuka tena? Yesu akaona vye bamemwambia watu wanasema juu yake kule nje habimutoshele. Njoo akauliza wanafunzi, na nyie munasema niko nani? Wote walimwambia majibu wakanyamaza. Unajua inamaanisha nini? Ukifuata vyenye watu wanasema juu yako, watu watakuwa nasikia vyenye wanasikia, watakuwa nakwambia vyenye wanasikia kule nje na wanasababu wewe uko nani kwao. Bote bakanyamaza. Njoo Petro akasema kameme, acha nitoshe wenzangu haya. Petro njoo akaingia, Bwana, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa Yesu alisikia vile akasikia raha. Akasema una heri Simoni mwana wa Yona. Manake nini? Kama Simoni atapata ufunuo ya Yesu yenye hakusikia kwa watu, Yesu naye atampatia jina ya mpya yenye alimwahidia. Yesu alikutanana na Petro na jina yake ni Simoni. Maana ya Simoni ni litete. Lakini hapa sasa Simoni analeta ufunuo. Yesu anamwambia tangu leo hauko tena Simoni, unaitwa Petro. Kwa Wagiriki ni Petros, maana yake jiwe. Simoni ni litete, mpepeo kikuya inabebaka litete kwenye na inataka inatikisika, lakini ni jiwe hata mpepeo ipite hayo haiwezi itikisika. Mkanisa wazee tuko na Bakristo Petro na Bakristo nani Simoni. Bakristo Simoni ndio wale wenye kusikia nabii amekuya anatoka hapa anafuata ule nabii. Wende ke watakutendea kule utaregrete. Hatuna besoin ya Simoni mkanisa, tuko na besoin ya Petro. Juu Petro mwenyewe anasema sisi ni mawe ambayo imewekwa kwa jengo la Bwana, mawe yaliyo hai. Ambia mwenzako usikuwe litete, kuwa lijiwe. Sema na mie niko lijiwe. Biblia ndio inasema sisi tuko majiwe. Ndio Biblia inatuita vile. Sisi ni mawe yaliyo hai na Kristo ni jiwe la pembe. Maana tukiamini lijiwe anatupatia mara moja identite ya jiwe. Oh la la, haunielewe.
Mungu anaambia nyoka hivi, tangu leo chakula yako itakuwa ni mavumbi ya udongo. Na mtu alitoka mavumbini, anamwambia mwanadamu, mavumbini ulitoka, mavumbini utafanya nini? Kisha Mungu anasema chakula yake itakuwa ni mavumbi ya nini? Ya udongo. Hasa mniambie, wamesema mwanadamu atarudia mavumbi, na chakula ya shetani au ya nyoka ni nini? Manake mtu atageuka chakula ya nani? Asa juu asikuwe chakula ya nyoka, il faut changer identité. Asibakie mavumbi, aitiwe lijiwe. Sana geuka lijiwe. Nyoka akimeza lijiwe inamuniga. Mulozi mwatakugusa hauko mavumbi, uko jiwe, atanigiwa. Oh. Ambia jirani, mimi ni jiwe. Mwambie tena jirani, pardon sikuwe Simoni, pardon sikuwe Litete. Mupepe na kuya bale baze na bale bakristo banatutesa, banasumbuaka batumishi sana. Anasikia nabii moto amekuya, anaenda anakutana na nabii moto, lakini anabakia baridi. Anaona kule hakuna kitu, anasikia haya ya kurudia kuholi, sema no, acha niende kuflam. Anafika kuflam nayo hakamatiki, linamshinda na hapa hakuna tena. Mungu iko, wewe njoo haujui ikala fasi moya. Baraka za Mungu hazitembee na bakuwayawaya. Baraka za Mungu zinatembea na benye banaikala fasi moya. Yohana 6, Mungu anafanya miujiza ya kuzidisha mikate. Hakupatia balikuya mikate na wanasimama. Jua anajua mwanasimama iko na kwenye ataenda. Alipatia mikate na samaki benye banaikala. Yesu akaambia wanafunzi, muwaketishe chini kwa majani mabichi. Walipokaa banakula neno siku tatu hawachoke. Njoo bakaambia Yesu, banasikia njala sasa. Yesu akamwambia muwapatie vya kukula, si hatuna. Kuko tu kijana moya hapa iko na mikate 5 na samaki ngapi? Yesu akasema mubiniletea. Akashukuru, akawapatia. Mbele abapatie balibaikalisha. Ça c'est profond. Balibaikalisha, bakaanza gabuliana. Sawa, napatia huyu wakule akusema gisi biko gabula huko, acha nikimbie huku kwenye biko na gabuliana. Alibakia pale jua alijua mikate hazitaisha na siyapata. Na wote vile balitulia bakapata kila moya mpaka bakakula bakashiba, kukabakia bitunga 12. Sasa uniambie, ukikuwa presse ukimbia hata ulipata kidogo kisha unasema mimi naenda, utarate bitunga 12 itabaki. Kuko balifika hapa Mungu akabaonja tu ka utukufu ka Mungu wa holi. Bakasema mimi natosheka, acha sasa niende ukanisa niveau yako. Utakutana mwenye uliacha hapa, Mungu alishamupandisha zamani yulu sana. Ambia jirani tulia fasi moya. Kamwambia mimi nakwambia wewe leo unakuwa Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Maana ukipata ufunuo usitembee kwenye ulisikia juu ya mwenye ameinuliwa. Ule mwenye ameinuliwa saa ataona unaelewa ufunuo yake, na yeye atakufunulia wewe uko nani. Ambia jirani usifuatane na bibi wanasema juu yangu. Nakwambia ukifuatana na bibi wanasema juu ya mtu utachukiaka watu yote. Juu batakia kuambia ule mko atembea naye ni mulozi na hayagusaka bulozi. Ni mfumu na dawa mwenye anajua tu ni ya kufarmasi paracetamol. Me banakuambia nagusaka madawa. Tuko pamoja. Elisha akamwambia sina besoin ya bienu. Sema na mie Gilgal. Rudilia Gilgal, Bethel, Yeriko, Yordani. Gilgal, Bethel, Yeriko, Yordani. Elia anaambia Elisha, bakia hapa, mimi naenda Gilgal. Elisha akamwambia sitakuacha, tunaenda nawe Gilgal. Juu ya nini Elia alipenda aache Elisha ye peke aende Gilgal?
Kuna siri kubwa ya Gilgal. Kama ukisoma Joshua sura 5, Israeli bamevuka Yordan. Mungu akaambia Joshua hivi, bote balitoka ba mingi balikuwa habayatairiwa juu balizaliwa mjango. Uwatairi gisi Musa alitairiaka walitokaka Misri. Joshua akachukua jiwe ya kuchongewa kaanza kutairi banaume yote. Banaume ya miaka 40 banatairiwa. Saba banatairiwa biko mu maumivu, biko na lia bametairiwa. Mungu akasema hivi, nimeviringa. Hapana nimeondoa. Nimeviringa juu yenu aibu yote ya Misri. Maana haya ya utumwa mlipitiaka Misri, juu ya kufika Gilgal inaondoka. Sasa Elia anaambia Elisha, mimi naenda Gilgal, bakia. Elisha anamwambia, mimi najua siri ya Gilgal. Pale haya yote ya maisha yangu inapaswa tokea pale. Kumbe sitakuacha, juu nikikuacha ndabakia na haya. Aibu itabakia, inabidi nipite Gilgal. Mtu mmoja nipe amen. Munajua juu ya nini Elisha lilaani wale watoto wakakuliwa na dubu? Juu haya ya Elisha ilikuwa ni kipara, lakini sana pita Gilgal, ile kipara deja ambayo ni aibu, Mungu anaiondoa kwa maisha yake mulimwengu wa roho. Sasa mkimcheka Mungu wake anawashughulikia. Mungu akuondolea aibu na batafuatana na maisha yako ya zamani, Mungu abashughulikie kwa jina la Yesu. Mais attention, kupita Gilgal mpaka ulie. Hauwezi pita Gilgal bashindwe kutairi. Kukutairi ni nini? Ni kukupotezea sehemu moja ya mwili. Banaume njo banajua hili. Badada nyinyi mko na neema. Ni juu mko watoto humu. Ni juu na watoto biko. Sino ningealanjika. Sa mwanaume anatairiwa, mie niko mfano. Hawakunitairiaka mubebe. Unaona batoto ya leo nyinyi mko na neema, bazazi waisha pata pato. Sie ba zamani. Juu utairiwe ifo bebe mwatakutairi kuku. Ba leo hawawezi bijua. Juu bakufanyie circoncision. Ifale ile zamani unaenda kwa munganga mu village unamubebea kuku. Njoo anakutumika. Sana kutumika unarudia na kikwembe. Unaanza bana pambele huko natembea, saa mwenye balitia 5 kilo hapa katikati. Pale hakuna kukuchokoza juu hata bakuchokoze unasema hekima baba. Unaona kupita Gilgal manake ni kuitika uteseke, bakuseme usijibiane, bakutakie mabaya usipigane na mtu juu uko na kilonda yenye na kusumbua. Ukiokolewa na Yesu ya kweli, kuko ingine vita hautaingia amo. Wazee, circoncision inatupatia tabia ine. Ya kwanza inatubadilishia kuvala. Kila mwenye iko circoncis hawezi vala ovyo ovyo. Juu nguo yo peke tamulumiza. Manguo ni picha ya ushuhuda na kazi. Haiko kila kazi njoo yenye mwenye anaokoka anapaswa fanya, na haiko kila ushuhuda njoo anapaswa jitengenezea. Ingine jinyoroshe, jipange sawa sawa. Tabia ya pili yenye tohara ile circoncision inatupatia ni mwenendo. Kila mwenye ametairiwa hapaswi tembea mbio mbio. Ukikuwa presemu hivi vya Yesu utaruka bazimu. Mungu atembee na benye biko presse presse. Presse mubaraka utaishia mu madawa. Mungu ajibu kwa wakati wako, anajibu kwa wakati wake. Kale kanabana bien, kwa wakati wake. Ambia jirani usikuwe presse, chunga wakati ya Mungu. Ase holi hakuna tena Mungu, mimi naenda tafuta kwa Mungu atanijibia. Utapoteza miaka bure, bakia hapa, chunga wakati ya Mungu. Na kama mulikuwa hamjue, mnaweza ishi na watumishi Mungu amewapatia, kumbe Mungu akupangaka hawa watumishi ndio ageukake solution ya maisha yako.
Mekupitia yeye ananileta hapa. Sasa mimi naingia hapa, muujiza wa maisha yako inaonekana ni juu nilijuana na mzee. Sasa kama ungeenda sasa mimi nafika. Iko saa munisikie. Niwaambie kitu, hitaji unakuwa nayo usiwaze wewe peke njoo unakuwa nayo. Nijua muyaongeana mwenzako. Utakiaona sama uko wanaombaka kitu moya. Sasa kama Mungu alinituma nikuye na jibu yako kisha ulienda hangaika, unawaza aseme oh, Mungu atakujibiaka kulinda hangaikia. Kama mie njo Mungu alipatiaka jibu yako. Basi iko sana nijieleweshe mzuri. Mungu aliambia Elia aende wapi juu kibombobombe mkulishi? Si aende Keriti. Sasa maana Mungu alipatia kibombobombo adresse ya wapi? Muniambia sasa kibombobombo ingefikaka na mikate za Elia Kerite na Kerite haiko pale. Kibombobombo ingeenda tafuta Elia, ingeacha tu mikate za Elia pale zinaozea pale na mwenye naye iko nahangaika kule nje. Ba mingi balikimbia Kerite yabo, njoo hapa holi unakimbia hapa kisha baraka zako zishaozea hapa. Kule huko nateseka, kumbe Mungu alishatuma majibu yako hapa. A partir ya leo mimi nakukonsea hapana waya waya. Baki hapa, chunga wakati ya Mungu ikifika atakutendea na atakubadilishia maisha. Sijue kama niko nafundisha kabisa. Bakucheke jungo zinachaka kumwili yako, lakini haupoteze address. Unabakia fasi moya, uko na chunga mpaka saa Mungu atakutendea. Tohara inatuambia twende pole pole. Be banakimbiaka banafikaka, lakini habatafanya vya maana. Munakumbuka sikia yenye banasikia banafunzi banasikia Yesu amefufuka. Biblia inasema Petro na Yohana bakaenda biko nakimbia. Petro jo alikuwa jeune, akakuwa na mwendo ya kuzidia. Et plutôt Yohana jo alikuwa jeune, akakuwa na mwendo ya kuzidia Petro. Petro akaenda pole pole. Yohana akafika kukaburi. Kia kushangaza ni hiki mzee, lijiwe lilikuwa ishatoka ya kaburi. Mesa Yohana anafika mbele ya kaburi akasimama. Maana sa alishatumikisha nguvu zake zote. Ke objectif ni kuingia mkaburi. Akabakia njiko. Petro malikia pole pole hana wakati ya akavuka mwiko na akaingia mara moja mkaburi. Maana Yohana angeendaka pole pole angeconserve nguvu zake na anaingia mbele ya Petro. Ambia jirani usikimbie, usichokee munjia. Enda pole pole, ya maana ni kufika. Ya maana ni kufanya nini? Sijui kama niko naeleweka. Mtu mwaka niambia wakati mariage yangu ilikuwa nafanyika, akasema Dokta, Mungu iko na deni ya kukulipa. Mariage yangu ilinitesa, nilikuwa na budget ya $10,500 ku mariage. 10,500. Kisha sasa kwenitesekea ni hapa na dote mu octobre, le 30 octobre ya mwezi ya mwaka jana. Mimi napanga mariage itakuwa mwezi ya 4 na sina hata 10 francs. Ikafika février si yakuwa hata na $100 na mariage itakuwa mwezi ya 4. Uniambie mu 2 mois ndatosha wapi $10,500? Mungu alishanikataza kazi zingine. Kazi yangu ni Biblia tu. Naishi gisi tu Mungu aliambiaka, gisi alimwambia nani Isaka, gisi aliambiaka mtoto wake Esau, ase basi utaishi mtoto wangu, utaishi kumupanga yako. Na mie mupanga yangu njoo hii. Umu njoo muko kuvala yangu, njoo muko kukula yangu, njoo muko kuchunga bibi mwenisha kuwa naye, kuchunga wadogo yangu ni hii tu. Kisha mudemwa ndafa mariage na Biblia. Ule bwana kaniambia, dokta, juko kwa mimi nafikaka, uona kosa yenye Mungu anakutumikishaka mpaka unakuwa Mungu mdogo mu watu. Pale vyote vyotafanya vitakubaliwa. Mimi nasemaka siwezi jipatia kenye Mungu ayanipatie. Kuko fasi kwa unafikaka unakutana vingine watumishi ni ba expert mkuiba ba Kristo. Bien expert kuiba ba Kristo. Maki kwa tajinyang'anyia baraka. Na nyie ba Kristo vraiment. Kila maneno njo mnaitikaka.
Ila maneno mzee, siku moya sitasema ile kanisa juma mingi banaijua, niko na interprete mu ile kanisa, nabii mwenye iko na ubiri iko na pana ushuhuda yake ya bongo, akasema se alizaliwaka, usikia se alizaliwaka na mama yake mwenye ni folle mwenda wazimu. Kisha sali zaliwaka mama yake akakufa mara moja. Sasa njoo mimi najiulizaka, akaanza eleza vile mama yake alikuwa naishi. Nani mwalimuelezea na hakuonaka mama yake? Unaona vile banadanganya ba Kristo. Kisha nasema mama na ngai aliboma akufa abotelanga na fulu maki alinizaliaka ukialala. Ulijua vile ai? Anasema sema alimzalia ukialala, kisha nyuma anasema no ba masere wakamzalisha kwa hospitali. Ona kama habina explication ya bien. Kisha akatosha mshwari na anaanza panguza machozi. Mimi najiuliza analia tu vya kweli. Machozi anaitosha wapi? Bien machozi nashuka. Nikasikia harufu ya kaviksi. Sasa mimi nasikia, mimi nikawaza peut-être binapita tu vile. Nyuma njo bakakia niambia sasa alitia confort mu mouchoir. Mnajua nguvu ya confort. Confort na itia hapa machozi inatoka. Sasa jua aoneshe kama iko naeleza vya kweli, akaanza mama na ngoya liboma. Machozi nashuka niko na ngoya liboma. Watu yote bakaanza lia kushuhuda ya bongo. Kisha kalomba Frank, watu balimwanga makuta. Akaexagere na vile nyinyi mnadanganywa kase. Nzamba yebisinga mutu nyonso ya koleka wa liboso atie kaka mbongo na koloba. Mokolo ya lelo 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 Nzamba kosala ye millionnaire. Nikajiuliza atakuwa millionnaire wa kiroho? Acha niseme mkiswahili. Akasema hivi, Mungu ananiambia yeyote mwenye atapita hapa mbele na tia atoe hizi makuta zeniko nasema leo leo manga avant 18h atakuwa kuwa millionnaire. Nikajiuliza millionnaire wa kiroho, juu wa kiroho mimi nabiitika. Mimi hapa siyakuwa na mamilioni mkimwili, me mkiroho ziko deja juu ndakuwaka nazo. Me akasema se leo leo 18h haitaenea na hamu ya kuwa millionnaire. Kisha na akasema kama haupate ile milioni leo usinite tena mtumishi. Njoo watu walipita mbele juu watoe. Muroni kwa sema ona biwerewere. Nyi ba Kristo hamupendake bakubambia kweli. Mtu akikia na bupole abaoneshe kweli, munaona hana moto. Lakini mtu akibadanganya ndio mnasema wa Mungu huyu. Kisha sana aenda se ule ni frapper. Na nyi mko baduru. Pardon, haiko nyi. Bakule nje banafaa ile ni baduru. Mfano utoe hizi haki ukizitia mwezi mmoja haitavuka na huenda Ulaya. Enda danganya ba mama. Unajua kwenda Ulaya ndaenda kumupango ya Mungu. Sijue kama mnanisikia. Mimi najua mtaendaka Ulaya. Haina maana ni kuintimide utoe juu uende Ulaya kesho. Kisha kesho saha uende. Hata leo umetile sadaka, kesho sikutanionaka utadute na Mungu mimi natumikiaka. Omwe nikose zile pesa. Lakini nijue nilikuambia kweli. Bwana Yesu asifiwe. Telmanye bote hapa munachunga Mungu dossier yangu niende Ulaya. Utakutanana na ba escroc. Sibakataze kutoa, munanisikia? Njia ya mafanikio na ya baraka ni utoaji, kutoa. Lakini toa muhali ya mzuri. Hapana muhali ya ujanja. Ase ukinipatia hizi makuta, makuta ziazifalie kazi ya Mungu. Mtumishi anatazi kula. Ase mtanipatia mahitaji, mimi naanza baambia mimi hapa. Uko Mkristo, usiniite kwako sitakuya. Au sikie kule kwenye niko. Ukinitafuta tumaliziane hapa hapa kuima zabau. Hapa hapa. Sitaki kesho ase muhubiri alifaa dega hivi na hivi. Mimi sitakake vile. Sijue kama tuko pamoja. Nimero yangu haupati. Ukikuwa nayo lazima onana na mzee atakupatia hayo. Juu kesho siku ase doctor alitugabulia nimero yake, Sina kanisa kwenda batia, sina mpango ya kuanza kanisa huku. Sijua kama tuko naambiana kweli. Mwisho sikia mimi nasema nimero yangu ya telefone hapa. Juu ibebe wapi? Usifie hata herera kunilomba numero. Mwenye iko nayo gloire à Dieu maisha kuwa nayo. Me hapa so nilombe numero sikupi. Sitaki maneno. Juu siwezi korogana na wazee juu yako. Sijui kama mnanisikia. Ona, juu ya nafsi moya Yesu aliitika aombeshe watu. Juu ya mtu moya. Mtu moya. Yesu alisinya aombeshe watu. Kundi ya manguruwe, wataalamu wanasema ilikuwa zaidi ya 2000 nguruwe. Nguruwe 2000. Akazitia amo mapepo zilikuwa mumu mtu. Kila pepo, manake kila pepo ikabeba tu demo tatu tatu. Juu ule mtu alikuwa na demo 6000. Mkila nguruwe mkaingia pepo tatu tatu. Zikaangukia mumai zikakufa zote. Ndio maana entre parenthèses wakikupa nyama nguruwe kama unakulaka kula bila shida. Haina pepo hapana. Biblia nasema yote ni safi kwa walio. Wakitaka kuambia nguruwe ziko amo pepo, mwambie zote ziliingia amo mapepo zilizamaka ile siku. Hazikuwake tena. Sasa bazee, kama Yesu anaitika asakrifie nguruwe 2000 juu ya mtu mmoja, kisha Mkristo apite hapa adanganye Mkristo juu ya mubebe. Mnajua gharama kupata Mkristo? Mnajua gharama? Sai Goma nguruwe moja ya kukomala ni $250 na $300. Kisha ukamate $300 fois 2000. Nani mwiko na calculatrice? Mtufanyizie calcul. 200 combien? Tia 300 baba, tia 300 fois 2000. Maana Yesu juu ya nafsi moya alidepensa ka $600,000. Kisha wewe unafika hapa ulipewa madhabahu na wazee wanakuchilia confiance, kisha uanze haribisha Bakristo juu batoke mkanisa. Shetani mtumbo yako. Bakristo mkuwe macho. Yesu alidepense mingi juu ufike hapa kuholi. Kusikwe kagoigoi mwa hivi kanakia kutosha mkanisa, kisha bakie tu wa kuhangaika hangaika maisha yako ibakiko na chezewa. Sijue kama tuko pamoja. Haiko kiburi nikisema usinilombe numero. Ukikuwa nayo lazima onana na mzee, ataikupatia bila shida. Bemi naweza patia numero ni watumishi wenzangu pale vinapitika. Pardon. Hapana. Baimbaji mko chini ya uongozi wa wazee, mnakia tu walomba. Ukiniita kwa nibambie, mimi nawaambia hivi juu ya nini? Mzee ile kanisa nikwambia pale kugishushu kwa Bishop Innocent. Nakuya pale na mtumishi moya. Mimi najizuiza kusema jina yake. Mimi nilikuwa sijui kama ule mtumishi anakuwaka vile. Ndugu zangu, tunafika kukanisa. Akahubiri mzuri. Kuhubiri mzuri sikushitulake. Kuhubiri isikushitulake. Ba mingi banajua uhubiri lakini habana maisha ya Ukristo. Habana maisha ya Ukristo. Ule bwana interprete mwiko na muinterprete alikuwa dada. Nikasikia saisha msupa. Mimi najua ni Marie. Mais binafika ya super interprete. Ile ni kidogo. Sasa inamalizika. Batu bakamupenda mule grave. Nasikia naanza lomba manimero za watu. Pale hata au moins hata basi mwalipana numero yake. Mais yeye peke iko nalomba numero. Nikasikia naambia mama moya, il faut tuite kwako tukie kula bugali. Muro nikasema make butumishi yangu inatazaraulika tu juu ya bugali kwa huyu mama. Heshima yote mimi nakuwa na humu kanisa. Ndugu zangu, sasa nianza sikia vyapata viko nafanya.
Nikavoyager bila kumulaga. Kisha nikakia ita mama Judith. Nikamwambia mama, sijue tabia za ule, mimi nimeenda. Mjue gisi mtamalizana naye. Njoo akaniambia unajua vyenye Aisha fanya. Hatukujue hivi. Unaona sasa kama kwenye Biblia isema se marafiki wabaya wanaharibishaka hata tabia nzuri. Njoo ile. Ukitembea na mtu mubaya banaanza kuwazia na wewe bubaya yake. Ujiulize mtumishi mwanaanza tembea juu aende kwa Bakristo. Bandugu, banakupatia madhabahu juu anze enda tembelea kwa manyumba za Bakristo. Ule Mkristo anakuona Mungu mzima hapa. Kisha anza ona vile unakulaka, sasa unakata tongi yapata hapa. Biote bakurezone vraiment. Kama unaniinvite haiko mubaya. Kuniinvite haiko mubaya, me ambia mzee na mzee njoo mwanilete. Hawa nipatie batumishi batanisindikiza. Pale ni sawa. Me ase mimi najileta kwako. Tunamaliziana hapa. Sijue kama mimi nasema mubaya. Mulingala wanaulizaka na lobi mabe. Tuko pamoja. Ambia Mkristo usikuwe na shituka na vimoya. Hapa mko na batumishi bebiko na Mungu mzima. Banaomba Mungu, banaheshimia Mungu, banajaa na neno. Sasa mwanakuya hapa si bashitule. Niliwaambia asubuhi hata wake mafuta aye ni chini ya upako ya hawa wazee hapa. Chini ya upako ya mzee Matayo njoo niko natumikia sai. Hata ni libere onction aye si yakwa wa spécial kumuzidia. Juu bila yeye hamunge niona hapa. Tuko pamoja. Merci. Gilgal inakupatia position ya kwenda aye pole pole. Usikuwe haraka. Kila mwenye alikuwa haraka alikufa mbio. Bifukutu bifukutu, kila wanatanguliaka wanashindwa vita. Kama Daudi aliangusha Goliath, ni jua alikuyaka nyuma. Nikupatie revelation. Sauli alipata upako ya mchupa, si mnajua ile? Daudi alipata upako ya munini? Ya mupembe, pembe kunyama inaota ya kwanza ya mwisho. Si ya mwisho. Maana sali pembe iliingia kukichwa ya Daudi, ikapatia Daudi upako ya pembe. Inaambia Daudi usikue kimbelembele, juba kimbelembele banashindwaka. Lipembe inaotaka ya mwisho kunyama, lakini saa nyama inazaliwa banayachiaka bumatundu. Kuko bumanyoa bunakiaka funua kweli, bunakia funika kweli pembe tatokeaka. Sali pembe naota manyoya natoka na lipembe haikuifukuza. Kama unakia polepole mwataingia kunjia yako, atatoka na haukumwambia atoke. Sijue kama tuko pamoja. Lipembe naotaka ya mwisho kunyama, lakini saa ya kupigana lipembe ndio inaenda mbele, mili yote narudia nyuma. Unaweza kuya nyuma, kumbe wewe ndio utaleta heshima ya kanisa yako na ya jamaa yako. Lipembe sena piga haipigake migulu, inapiga wapi? Inagonga kichwa. Ndio maana Daudi lijiwe yake haikupigaka migulu, haikupiga mbavu, ikapiga kichwa na Goliath akaanguka. Mungu akupatie ile upako ya pembe na wewe uangushe magoliati ya maisha yako kwa jina la Yesu. Ambia jirani usikue kimbelembele. Au niseme muhali ya kawaida. Mwambie usikue yuluyulu, kuwa chini. Mtume Tikiko anasema vya yuluyulu ni mamaiti. Ukiona watu walizama maiti, tunajua ilizama ese natembea, lakini mweiko na uzima na kuwaka mu profondeur. Ukikuwa yuluyulu maana hauna valeur, uisha kufa zamani. Hata mkuzoeana usitembeleane tembeleane sana. Wakati ingine bakia kunyumba. Hata hauna kwa kuenda, hauna vya kufanya, bakia kunyumba. Basi kuwe na kuonaona kila leo. Mwandishi wa Mezala anasema sasa ukizoea kwa mtu banakuzoea sana, banakuchoka. Hapana tembeleana tembeleana sana. Kuwa bakia na wewe bakutembelee sasa. Njoo valeur ionekane. Depu nasoma kwa Yesu alikuwa anatembeleana tembeleana munyumba. Yesu mwabo Lazaro tu. Munakumbuka vya jana. Mwabo Lazaro tu.
Na kidogo kwa Simoni mkoma. Na siku ingine yeye peke akajiinvite mwa Zakayo. Muniambie wapi kwengine kwenye aliendaka? Wapi? Yesu aliitika siku nalala mnyumba ya mtu. Akwe nalala kila siku kumilima. Lakini sasa iko muhekalu la utukufu mbinguni. Anakaa kuume kwa Baba. Iko mutukufu ya ajabu. Hakuzoea sana kwa watu. Leo watu yote wanaanza kumtafuta. Na wewe uko akia mtafuta juu hakuzoeaka kwa watu. Ukitafutana sana habatakutafutaka. Lakini ukibakia fasi moja watu batakutafutaka. Wavalere. Mshasikia ore na jiletaleta. Oro sinajificha mbali sana. Biblia inatufananisha na dhahabu. Hasa kama wewe ni dhahabu, Biblia inasema sema lazima ipite kwa moto juu valere yake ipande. Ambia jirani uko oro. Potea juu watu wakutafute. Potea mu maombi, potea mukusoma, potelea mukanisa. Hapana onekana onekana, batakuloga mbio mbio, maisha yako inaisha mbele ya wakati. Hakuna hasa kibaya sagisi badada ya leo na bafrere. Uko ku restaurant photo statut. Uko hapa na hapa photo statut. Expose maisha mzuri, utakufa mbele ya wakati. Njoo tunaanza jua sio na shirika ni kwa WhatsApp yako. Sasa alikukwaza hamutatuweza. Ulishawezekana njoo maana unaitia. Tuko pamoja? Biko na ikala kabisa. Biko na ikala. Kitu ingine circoncision inatupatia, na hiyo nisikie très très bien. Haiko tu kwenda pole pole, lakini circoncision inatupatia kitu yenye tunaita kovu. Sema na mie kovu. Okovu lazima ikuachie kovu. Mimi narudilia. Okovu lazima ikuachie kovu. Mpaka unakuwa nakumbuka nilikuwaka na dega fulani, Mungu juu yake nimeiacha. Hata ilikuwa faida kwako, juu ya Yesu inakuluma, lakini unaiacha. Sasa uniulizie jirani, ulishaacha nini inakulumaka juu ya Yesu? Nini yenye ulishaacha inakuluma juu ya Yesu? Muniambie garçon samie vraiment. Mungu amkataze kazi. Amfetu wa kusema sema kumazabao. Ase docteur, sabi kwa anita docteur, haiko docteur ya bunganga. Sikusomea hata bunganga hii. Ni docteur wa neno. Bia binasemewa mu Waefeso 4:11. Aliwafanya wamoja kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine wachungaji na walimu. Daktari mkiswahili njoo mwalimu. Mfransa njo natupamba, lakini ni mwalimu tu. Kubidole tano si njoo kaka kidole ka kidogo. Nilisomaka, lakini masomo yangu hainifalie mu maisha. Inaniambia Mungu ananiambia ulisoma juu kwe na ubiri neno yangu. Baishani tukana se niko fenea spende kazi. Mimi sasa nasema vya kazi tutafai kazi. Habini interesa se vraiment Narcisse ni duru ni kiwerewere. Bananita kiwerewere juu ya kazi ya Mungu. Sasa mimi naisikia na niluma. Mimi nasema sitafanya kazi juu Mungu alinikatazayo. Kovu yangu hili. Sasa na we kovu yako ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Bo, quand même, hata kama basi hata singesomaka. Si niko mwanaume. Mimi nakosa nguvu hata na mimi kwenda nyangula mzigo nipata hata 500. Si mimi naweza inyangula. Kazi ni kazi. Me Mungu ananikataza vile vyote. Nikuchekeshe kidogo. Mu 2006 mateso inanipiga. Mimi naanza tafuta kazi. Siko wa leo 2006 na mimi natumikia Mungu. Mimi naanza tafuta kazi, nikaanza tumika juu nilikuwa pokea $5 kumwezi. 5 kumwezi.
Nikakuwa natumika mkioske moya. Sasa mimi nafaa 2 semaines bazee si pokea bado 2 semaines ya kazi. Courant inaenda Goma. Mtu mmoja akaniletea billet ya $100, akauza vitu ya $20. Nikamrudishia $80. Na siyazoea madolari, kumbe ni faux billet. Maana nikaingiza manka ya $100. Mwenye kazi sana kuya faux billet ngapi? $100. Siyapokea, manake nikakuwa na deni ya kutumikiana miezi 20 bila kupokea. Miezi 20. Unaona juu ya kutafuta kazi, mimi naitika nipate ya 5, mais naniingiza mudeni ya 20 mois ya kutumika bila kupata hata difra. Kama Mungu alikuita atakupitisha mu vitu vimoya vimoya. Lakini quand même hata kama sifanyi zile kazi zingine, wakuniona hawezi jua kama hii kazi njo yenye niko hamo. Zamani ba jeune sœur mina ba conseiller leo, ukiona mtumishi anakupenda banana naye. Mtumishi akikupenda hata hana kitu, banana naye. Juu hana kitu lakini iko na Mungu, atamulipaka siku moja. Sijui kama unanisikia. Saa hii sina kitu, mais wakuniona kama mimi sifanane njala. Eske mimi nafanana njala? Sifanane njala kama. Oh, usitoke na ule utaishi kusadaka. Habibaone. Sai mtume Tikiko Goma iko naanza isema azarani ke alishakuwa millionnaire. Iko naanza isema azarani. Mzee Tikiko Goma ukifika mlupango yake muko nyumba, hapana nyumba, gari 15 za bei. Muko gari mwa yenye yeye peke njo iko nayo mu Nord Kivu na mu Sud Kivu. Hizi magari za bastar, gari ya $900,000 Ferrari. Iko unique mwe iko na Ferrari mu Nord Kivu na mu Sud Kivu. Iko na maObama, iko na manavigator, iko na machevrolet. Mpaka ilifika wakati mwana anza zarau Hammer, ndio anakuwa anaenda uzia mo makala. Ma Range Rover nouveau modèle iko nazo. Yote Mungu amemupatia. Lakini rudia miaka 12 imepita. Aisha pana ushuhuda, alioa na iko na chomea likayabo kubuji. Mungu anaheshimishanaka. Mungu anainuanaka. Me usikuwe tu pressé. Tulia fasi mwa wakati ya Mungu itafika. Niache ule kuko mtumishi mwa mwenye sai anatikisa Afrika ni Kongole. Banamuita Mzee Leopold Mutombo Kalombo. LMK. Mzee sai hakuna mwanatikisa Afrika Sauli. Mpaka ilifika ba nani David Oyedepo. Bakristo ya Kilombe biko asema batakia kumupamba maua juu ya iko nafanya haba ya bionaka. Sijue nani mwanajua ule père spirituel ule mwanavuma sana Colombie, Fernando Rodriguez. Mutombo iko namuombea na muangusha. Hawafuata ile maimage mzee. Vie Mutombo anamuinvite Kinshasa mwaka jana. Ah, hii mwaka nadhani, hii mwaka. Sa Rodriguez anafika. Anamwambia mzee, mimi napenda niombe. Mzee Mutombo anamugusa hivi, yeye na bibi yake chini, ba serviteur yote chini. Njo sasa Rodriguez, Fernando Rodriguez anaita mzee Mutombo. Alimuita pa ku Congrès international yenye li réunir même ba grand pasteur ya États-Unis. Congolais anajikutana ndani. Kule ni Portugais et Espagnol, anakuya na interprète wake anahubiri. Aliangusha na wale ba grand pasteur ya États-Unis wote chini. Madrapo zote za dunia yote biko nazimuletea ziombee. Mungu anaheshimishanaka. Anaheshimishanaka ya ajabu. Meulize na ule papa alifaa 25 ans, kanisa inakuwa na 25 membres. Miaka 25.
Sadaka haingi yake, biko asema acha Mungu akukuita. Me ukisikia na ubiri upako iko. Mpaka bibi yake wa mbele akamkimbia akasema utakia ni huyo muna njala. Akaenda olewa kwa mwingine. Mzee akapoteza bibi juu ya umaskini mkazi ya Mungu. Basi Aisha olewa kwa mwingine atamubeba tena wapi? Njoo akakiaka pata mwingine dada moya banana na mzee. Sasa yule mama njoo iko nakula raha yote ya mzee. Ule mzee mu 2018 alifanya conférence, mkutano Congo Brazza. Après kuchanga watu waliingia mu une semaine bakavuka 1 million de personnes. Mu mahubiri ya une semaine bakabatiza 10 000 personnes. 10 000. Mahubiri mjuma moya 10 000 banaokoka. Maana unaanza kanisa na watu 10 000. Mtu moya, pasteur moya Nigeria alikuwa anamfuatilia akaona neema hivi siyaonaka. Akamletea sadaka bakaogopa sema kumazabau ase basimuue. Juu ba Nigeria bakitoa banatoa. Iko hana jet me iko na majet privé za mingi. Sasa iko najenga kanisa, njo kanisa ya Kabambi mu Afrique Centrale. Mu Kinshasa naanza kufanya mikutano, unaangalia kama ile ma destruction des hôtels yake, unasikia hata mkutano mwa 100,000 personnes balingi. Kanisa inaanza déborder mpaka kanisa baisha ijenga sa stade, bajirani banaanza kulia mumuze. Bajirani banajua mkutano iko anauza 1000 chaises, anavipanga juu ikale yako wewe mnakia mkutano na mlipa 1000 francs. Anaanza winia muneema ya muzee na haingie mu ile kanisa. Kisha niambie mimi Mungu alipake. Siko njo presse na chunga wakati ya Mungu. Bwana asifiwe. Niende haraka nimalize tuombe kidogo na ni déclarer gisi nilisema. Elisha sana kutanana sana huyu mwanamke Mshunemi. Tulishasema vya mingi. Akaambia Gehazi, huyu mwanamke tunaweza mfanyizia nini kuwema ametufanyizia? Tumsemee kwa mfalme au? Wakati mwanamke anasikia vile akasema, mimi naikala katikati ya taifa yangu ile na nitoshele. Elisha akaambia Gehazi, mbona mama ananivunja moto tufe nini? Njoo Gehazi akamwambia, depuis tulifika hapa siyaona mtoto humu. Ah, shalisikia hana mtoto, akaita mama, mama kuya. Hauna mtoto? Sina. Akamwambia, mwaka kesho kwa hii wakati utakumbatia mtoto. Mama akasema miza ile. Neno ya Mungu inatokaka sablagi, lakini usikamatake na muza. Mtumishi hata analala, ukisikia anasema neno, bana hayo kwa nguvu. Inaweza timilika kwa maisha yako. Mungu akwambia Elisha aseme vile, yeye peke akajisikia. Akamwambia mwakani wakati kama huu utamkumbatia mtoto. Elisha njoo wa pili kusema ile neno apre Mungu. Tangu Biblia ilianza, wa kwanza mwalisemaka mwakani wakati kama huu utakumbatia mtoto ni Mungu yeye peke. Aliambia Sara. Elisha naye anaambia huyu mwanamke. Mwanamke akaambia Elisha, usinidanganye vie. Sana mwambie usinidanganye, maana ni kusema mwanamke balishamwambia kihaza lake. Sijui kama mnanielewa. Jua akamwambia mzee, baba yangu usinidanganye. Tuachane na vile, usinidanganye. Elisha akamwambia utabeba mimba mwaka kesho utakumbatia mtoto. Asema na ni kweli ule mwanamke akabeba mimba. Usiogope maneno ya wazazi yako. Usiogope maneno ya balozi, lakini ogopa neno ya mtumishi wa Mungu. Sijui kama tuko pamoja. Neno ya mtumishi wa Mungu iko na uwezo ya kutosha laana mu maisha yako. Iko na uwezo ya kufungula vile vilifungiwaka mu maisha yako. Munakumbuka mbele Yakobo akufe, akaambia watoto wake mkusanyike kando yangu. Akaanza tabiria kila mmoja vyenye vitamfikia.
Sana anza Rubeni akamutapa mingi sana. Wewe ni nguvu ya ujana wangu, uko na nguvu kama upepo tena kama maji. Lakini akamwambia hautapata haki ya ukubwa sababu ulichafua kitanda changu. Rubeni akapewa laana ya kutokuwa mkubwa. Rubeni akakufa, lakini akazaa watoto bakabakia habaiti wake bakubwa. Musa sana kuya mbele naye akufe. Musa naye ni mtoto wa Yakobo juu ni Muisraeli, lakini juu ni mtumishi wa Mungu, naye akaikalisha watoto ya Israeli, akaanza babariki. Akakamata Rubeni akasema, Rubeni utaishi na taifa lako litakuwa kubwa. Manake nini? Kama tate alilainiaka kizazi ya Rubeni, mie mtumishi wa Mungu mina contredire, mina tia baraka pale. Neno ya mtumishi wa Mungu na nguvu sana, ndio maana kuwa na isezire na nguvu. Mwanamke akabeba mimba na mwaka ya kufuata akazala mtoto, mtoto akakomala. Sasa mtoto anakomala, siku moya akafuata baba yake mshamba, kichwa ikamuluma. Akaambia baba yake, baba, kichwa, kichwa, kichwa. Baba yake akaona vinakuwa seria, akaambia mtumishi wake, pelekea huu mtoto mama yake haraka sana. Mfikishia mama yake. Mama yake anaona mtoto anaregea. Biblia inasema mama akamtia wapi? Akamtia wapi? Kisha tangu mtoto aliingia kumagoti ya mama mpaka 12 mtoto akakufa. Sema nami magoti. Donc inawezekana ukuwe na mtoto lakini akukufie kumagoti yako. Mama, maombi yako haitoshi. Magoti ni picha ya maombi. Mama alitia mtoto kumagoti, alama ya kusema mimi naomba Mungu asikufe, lakini mtoto akakufa. Inawezekana uombee vitu lakini vikufe, pali vitengamane vinakufa. Ukiona unaomba kitu kinakushinda, acha kiombea, kibebee mtumishi wa Mungu, njoo mwenye atakipatia uzima. Sasa mtoto anakufa, mama hakulia, njoo nguvu kubwa ya huu mama. Mtoto anakufa, mama akasema mtoto ananikufia, nimeomba vinashindikana. Mimi nakumbuka mtumishi nilimpatia akakitanda, akaenda mweba yule ya kitanda. Mnaona sasa tulisema mjuma, mama aliandaliaka mtumishi wa Mungu kitanda, kumbe ni kitanda yenye talalaka ako mtoto wake. Ngoja niingie mufunuo. Kazi ya kitanda ni kufanya nini? Ile mwanamke kupandisha mtoto wake kukitanda ya nabii, muulimwengu ya roho alitaka onesha kwa Mungu hakukuwake kifo. Kwa Mungu mwanakufa na lala. Maana kumtia kukitanda ya nabii, mimi namtosha mkawaida asiye batu, nikimwacha chini anakufa. Ifo nimtie kukitanda ya nabii juu alale katika ulimwengu wa roho. Na njoo maana ule mama hakulia, akaambia bwanake nipatie punda na mtumishi. Bwanake akamwambia kuko shida gani? Mama pale alilie mtoto wake, naambia bwanake mtoto amekufa, akamwambia tout va bien, mambo yote iko. Manake nini? Siku yenye utalia juu ya problem, njo siku problem itakushinda. Lakini siku utaona problem, usilie mbele yayo. Juu problem haikuwa na besoin ya machozi. Problem inakuwa na besoin ya roho nguvu. Kuwa na roho nguvu vinaharibika, lakini watu wasijue kama vitu vinaharibika. Dada yangu wanakukatala, lakini usikose apeti, kuwa na nguvu. Siku tapatia probleme nguvu inakutawala. Ambia jirani usipatie nguvu probleme. Zarau probleme. Ukizarau probleme, probleme itashuka chini yako. Bwana yake anamwambia hakuna shida, mambo yote yako sawa. Ndio bwana yake akamwambia unaenda wapi? Asema mimi naenda onana na mtumishi wa Mungu. Maana yake nini? Kwako wewe bwanangu probleme hakuna. Mimi kwa mtumishi wa Mungu namwambia probleme iko.
Ambia jirani usiambie kila mtu probleme yako, lakini iambie watumishi ya Mungu. Sijui kama unanielewa. Kuko ingine angeelezea bwana yake, bwana yake angetia bashe mara moja. Kilio naanza na watu banayala na inapunguza nguvu za utendaji wa Mungu. Kuko vingine ukiambia watu mara moja wana conclure mu maisha yako. Japo mwenye iko na conclusion mu maisha yako ni Mungu yeye peke. Ndio maana ile dossier yako siililia sasa kufa. Ambia tu watu tout va bien, ndaenda tu Ulaya. Na Mungu amenileta hapa juu nikie déclencher kila kenye kililalaka maisha yako kila mtu. Akaenda. Bwana yake akamwambia, unaenda ona mtumishi, mbona leo haiko nouvelle lune? Hakuna seremoni yote ya kuruhusu onane na mtumishi wa Mungu. Akamwambia mimi nenda tu muona. Kuchunga siri ni ya maana mu maisha. Ukikuwa wa kujitosha tosha nje batakurezone mbele ya wakati. Mwanamke akaenda sana fika kumulima. Mtumishi wa Mungu Elisha namuona, akaambia Gehazi, enda pokea ule mwanamke. Naona iko na uchungu mingi sana. Uende mpokee. Elisha anakuya na bifukutu. Pa! Anamwambia mama, nini haiendeki? Akamwambia yote iko sawa. Maana sasa aliona tu nani Gehazi anakuya karibu yake, akapanguza machozi. Maana anajua hata Gehazi ni mtumishi wa Elisha, hana droit ya kujua probleme yangu. Sijui kama tuko pamoja. Njoo. Na kuna ufunuo kubwa hapa. Juu Gehazi alishuka mlima. Akajua siwezi ambia mwenye iko chini ya mlima sawa sawa na mie probleme yangu. Ifo niambie mwenye iko yulu probleme yangu. Ukitaka ujiexpose, kwa naambia be mko nabo niveau moya byako. Ukitaka bakutangaze, ambia benye mko niveau moya byako. Unapigwa, unaongea na mwanapigwa, sema mimi napigwa. Yo, na heshima kidogo alikuwa anakupatia yote. Nakwambia kwa mwangali na kuheshimia juu ajue yenye uko unapitia. Akijua yenye uko unapitia mara moya madharau inaanza. Njoo maana usipatie watu mwanya ya kukudharau. Hata uko mkimbizi muna kivale, kila mtu asijue. Nilifurahia neno yenye mzee alisema jana. Kwa fasi nyingine anasemaka mimi naishi Uganda. Wapi Uganda vinatosha. Tupatie Mungu makofi juu ya hii neno ya mzee. Mzee njoo ile banalipa ndege. Tupatie Yesu makofi di. Unaishi wapi? Uganda. Wapi? Uganda. Wapi? Si Uganda ni fasi binatosha. Sijui kama unanielewa pale. Hapana ambia watu, oh mimi naishi fasi fulani, fasi fulani. Atakia leta maneno mwana na madharau inaanzia pale. Nakwambia neno yenye na niseme ile siri yenye haukuweza chunga, mwenye uliambia hata ichungaka. Nikikwambia usiambie mtu. Mnakumbuka saba nalipa wale basoda. Bebalichunga kaburi ya Yesu. Wanawaambia huyu jamaa amefufuka. Tunawapatia la, msiambie watu. Kumbe tilia watu yote confiance, lakini hapana soda. Soda ile siku anakuwa iko na dunda alishalewa naingia munyumba. Bibi yake anamwambia chéri, mbona movement iko? Anatosha chéri, enda uza siperi. Ah, mbona siku mingi sione za siperi, tosha wapi makuta? Anamwambia usiambie mtu, ule bwana alifufuka. Ah. Sasa ule anaambia huyu, ule naye anasema bwanangu leo, na anaenda bibi ya soda anaenda msoko. Mama, boniko mikoloyo mouvement mbongo ezotambola, mouvement iko ya makuta. Aseme bwana wangu alipokea. Mbona wakati wangu akupokea haiyafika se? Bali walipa juu ule bwana alifufuka, lakini usiseme. Na njoo habari zikaenda ziko na tapanywa. Nataka habari yako ya mzuri njoo yenye itangaziwe, lakini ya mubaya isiende nje. Tuko pamoja?
Njoo akaambia Elisha hakuna shida, vyote viko sawa. Mesa alifika kumigulu ya Elisha, akajitupa kumigulu ya mtumishi. Muache ile tabia ya mtumishi anasimama naona kia simama mara moja hivi. Unataji sawa sawa na mtumishi. Kuko vitu vingine hata mtumishi ni ndugu yako. Akishaitwa mtumishi haiko tena mwenzako. Jiko na Mungu mwenye ni mkubwa zaidi. Iko na decision ya kufanya juu ya maisha yako na Mungu anaisindikiza. Mwanamke akashuka, sinya ya kusema mimi nakuacha upande, mimi nishuke juu probleme yangu inanisukuma nishuke chini yako. Aseme Gehazi akapenda amtoshe. Elisha akamwambia acha, usimtoshe. Juu probleme imempata, Mungu angetaka angeituambia, lakini alinyamaza kimya, muache. Cho mwanamke akamwambia sitakuacha mzee. Sikukwambia yako nipatie mtoto. Sasa leo anakufa. Autrement dit, bienye Mungu alinipatia habina droit ya kukufa. Habina droit ya kuenda. Niko nataka ambia mtu kenye Mungu alikuandaliaka. Hata wachawi walikuwa waisha kizika. Leo tuko na kizikula kwa jina la Yesu. Njoo Elisha anamwambia nini? Mtoto amekufa. Elisha akatosha fimbo yake akapatia Gehazi. Wende tia hii fimbo kumtoto. Kosa kubwa ya Elisha ile. Elisha alikuwa ajue kama Gehazi mulimwengu wa roho Mungu alikuwa ishaona ukoma yenye atapata. Mulimwengu wa roho Gehazi atakuwaka na ukoma. Sasa hawezi sogelea maiti asiambukize ukoma. Ndio maana Gehazi alishindwa muujiza. Lakini ni hali yenye Elisha alifanya kwa kutaka aoneshe kama anapenda Gehazi. Wazee na watoto wa wazee hapa munisikie. Mzee akikutuma fasi, hakikisha unatimiza misio mzuri kwenye bali kusukuma. Kama unatimiza misio mzuri, itasukuma wazee waendelee tena kuwainua. Wazee pia, kama mnaona watoto biko na kitu, mjue kipandisha, mkiinue, mkipatie samani. Juu ya nini? Juu holi ya kesho iko mvijana wa leo. Sijui kama tuko pamoja. Vijana mshuke chini ya wazee ili wazee wawapandishe mara moja. Biblia inasema Bwana anainuaka wenyewe wanafanya nini? Banajishusha. Na nyinyi mkipenda wazee wawainue, muendelee shuka mbele yao. Tuko pamoja? Kanisa tuko pamoja. Gehazi alikuwa mtoto mbaya. Gehazi banampatia fimbo, anafika kule, anaitia yule ya mtoto. Hakuna kitu kilikamatika. Pali ya kazani akarudia kwa mzee. Ase binanishinda. Mwatashindwaka na achiaka munjia. Ni erreur uanze byenye hautamaliza. Iko sawa munielewe. Ni kosa kuingia mkenye hautamaliza. Frère, kama unajua hautaoa ule dada, usimwambie unampenda. Usimpotezee miaka bure. Aisha kuwa na 25 ans. Anaanza fikia wakati mwenye iko na besoin ya bunyumba. Unakia mpotezea wakati nini? Na ingine shauri ba jeune, hauyakuwa na makuta ya kuoa, acha penda. Unataka penda na hauna makuta ya kuoa. Unaweza watakupatia mwanamke kudeni. Dote habakopeshane dote. Ungali nalala mwenu, hauna kitanda, hauna matela. Sena mie nisha kuwa amure. Enda pendea kule nje, hapana batoto ya hapa holi. Ba jeune mingi bamwa wananyamaza na wengine wanacheka juu inaonekana kwa wanapendana na habayakuwa tayari. Mu mapenzi hamuna kupima. Dada haiko mubaya na kuambia mimi nakupenda, umwambie uko Yesu uko na kitanda deja. Uko na kwenye utanitia. Niko na bapatia siri. Hey. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kwa mwisho sasa Elisha yeye peke akaamua arudie na mwanamke. Bakaenda na mama.
mpaka kunyumba. Sasa narudia njoo bwana yake na mama kajua, kumbe mtoto alikufa. Elisha kapanda ye peke kuchumba, akaambia mama toka nje. Gehazi toka nje. Kuko degré ingine bakia we peke na Mungu tu na probleme yako. Watatu asingie. Biblia inasema sasa Elisha sana ona mtoto analala kwa kitanda yake. Aseme Elisha naye akalala yulu ya ule mtoto. Je, niwaambia ile siku ya kwanza ba aventurier balitumikisha hizi shairi juu ya kudanganya wadada na wamama. Ase kinywa kwa kinywa, pua kwa pua, juu kwe délivrer, ifo ni kupakale mafuta. Oh Yesu. Nilibambia hivi, Elisha alikuwa mtu mzima. Yule ni kijana mtoto sana. Burefu haikukuwa sawa sawa. Maana Elisha juu kinywa yake ifike kuya mtoto, mikono yake kutanane na ya mtoto, na miguu yake bikuwe sawa sawa. Elisha alijikunja saka ikunja. Nani maishaona mkeke? Elisha alijikunja sa mkeke. Examen ya nguvu sana. Kisha Biblia inasema mwili kujikunja vile, mwili ya mtoto ikapata moto. Ay. Kwa kifupi, Elisha alikuwa juu ya mtoto, na ile kuwa juu, kivuli ya Elisha na joto ya Elisha ikaambukia mtoto. Uzima yenye iko mu Elisha ikaingia ndani ya mtoto. Elisha ni nani kwa ulimwengu wa roho? Elisha wa kweli, niliwaambia maana ya jina ya Elisha inamaanisha Bwana Mungu ni mwokozi wangu. Na tunajua mwokozi moya wa ulimwengu jina yake nani? Ule mtoto mwenye alikufa ni picha ya mie na wewe, tulikufa ndani ya zambi. Ilibidi Yesu, hamunielewa. Mie na wewe ni picha ya yule mtoto mwenye alikufa ndani ya zambi kupitia Adamu. Ilibidi Yesu akuye aingie kudunia kama vile Elisha wa kweli sana panda Golgota, hata bakilia kumsalaba bamutie ndani ya udongo, alale juu ya binadamu. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu salifufuka akapanda mbinguni. Kisha siku ya Pentekoste joto ya Elisha, picha ya Roho Mtakatifu, ikashuka juu ya mtoto. Kurana hiyo vraiment. Maana kifupi ni hivi, Elisha ni picha ya Yesu. Ule mtoto ni picha ya ulimwengu ambao ilibidi Yesu ajishushe kunivo ya mtu. Mnanielewa? Jua aokoe mwanadamu ilibidi atoke mu Mungu, avale picha ya mtu. Sana vala mwili, aingie kudunia pour que alale. Si mnajua sisi wote tulitoka ndani ya udongo. Yesu alifaa siku ngapi mkaburi? Juu ya nini alilala mkaburi? Ni juu akutanane na binadamu. Akutanane na binadamu ampatie joto ya kiroho. Saa anatoka siku ya Pentecost, njoo ile joto ilikamilishwa juu ndimi za moto zilishuka juu ya mitume. Roho Mtakatifu ndani yetu ni joto ya Elisha katika maisha yetu ili uzima ingie. Biblia inasema andiko linaua, lakini roho hutoa uzima. Roho Mtakatifu ndani yako atafufula vyote vya vilikufaka. Mimi natangaza sasa na mimi nasema, sijue wapi waliuiaka kazi yako, sijue wapi waliuiaka dosie yako, lakini Yesu kama Elisha wa kweli anakuya leo ipatia joto na ipate joto, ipate uzima kwa jina la Yesu. Unanipa amena, vinaanza saa hii kwa jina la Yesu. Naona magharibi ya leo Mungu anatembelea watu 50 wenye anapatia joto mu maisha yao. Kwenye mauti ilikuwa imeingia, uzima inaingia kwa jina la Yesu.
De toute façon, gisi kuraha iko stable, tusimame tuombe kidogo.